Asubuhi niliwahi kanisani. Tulivyokuwa tunatoka kanisani, nikakuta miss call nyingi sana kwenye simu yangu, niliweka vibration. Nikashangaa ya mume wangu. Nikampigia simu, nikasema kuna nini huko? Akasema njoo. Nikaanza kukimbia kuja huku. Kweli nimefika huku, kwanza nikakuta miguu haitembei wakati nawaona watu. Kufika nyumbani mume wangu nikakuta tu ameduaa ndani. Wakasema fungua mlango tukusaidie tutoe vyombo. Wakaanza kunisaidia kutoa vyombo, tukatoa ndoo kama hivi tumetoa viko nje. Mimi sielewi kwa kwenda. Sielewi kwa kwenda, hata kwa kuweka mizigo sielewi nitaweka wapi. Hivi mume wangu ameondoka hapa bado hajarudi mpaka sasa.
Kabla sijafika kuangalia juu, maana pale ni kilimani, nakuta nyumba zimefukiwa zingine na dabi la. Basi ndo kufika nyumbani hapa nikakuta wameshatoa tamko kwamba sisi tuliopo karibu hapa tutoe vyombo tuweke pembeni kwa ajili ya usalama zaidi. Basi ndo kama hivyo naona tulikuwa tunavisogeza tunamalizia malizia vyombo hapa kutoa.
Viongozi wamesema tuhame. Sasa hapa tulipo hatuelewi kwamba tuelekee wapi. Yaani hatuelewi, hatuna ndugu wa ndugu zenyewe ndio hivyo. Tumekuja hapa mjini ili tujitafutie, ndio hivyo madhara yametukumba. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa kweli. Hatuna mwelekeo na leo hatuelewi kwamba tutalala wapi. Yaani hatuelewi. Hatuoni hata kwa kwenda kwamba tuende sehemu gani.
Asubuhi wakati kumekucha, niko niende nikachukua hela ya sadaka, nakutana na mwenyekiti January na mjumbe Simoni, wanapandisha wanasema habari za huko. Naambia ila mvua jana ilinyesha mno, kwa hiyo mafuriko yalikuwemo, chemchemi zilikuwa nyingi. Wanaambia mbona kuna mafuriko? Ikabidi tugeuze wote tunapoenda kupandisha kule kwenye mafuriko. Baada ya kufika pale kuangalia lile limto lile, sio mto bali ni tope kwa tope, linatembea mara linakaa kimya, limebeba migogo. Kuangalia ng'ambo ile nyumba zimebomolewa, zingine zikawa zinaishia pale pale nyumba, wakati tuko pale pale tuko tupandishe. Baada ya hapo wa ng'ambo ile wakawa wanabonda mawe, wengine wakawa wanachukua picha. Niko wanangu wasija katubonda bure. Mimi nilikuwa ndo mpigaji wa kelele kukola ngoro. Basi tukapandisha kidogo, tukuta tena lina mega hivyo hivyo. Tukazidi kufanya nini? Kukimbia, tunaangalia juu yanakotokea, ikabaki kushangaa. Tunakuta hapo hapo ng'ambo ile kuna nyumba fulani zimekatwa tena. Ikabidi tena turudi nyuma, tukawa tunakimbia. Kumbe ndio yanajikusanya, yakakata nguzo ya nini? Ya umeme. Baada ya kukata nguzo ya umeme, wale wa nyumba ya ng'ambo ikabidi tena wapate maathiriko na wao, tukauona moshi. Basi baada ya hapo ndio ikakata, tukawa inasogea kwenye nguzo ya nyumba fulani hivi. Basi ikawa imekata. Baada ya hapo kutangulia kukata kwenye shule ile ya Generation. Kwa hiyo baada ya hapo tukabaki kukola ngolo, ndo akaja mwenyekiti akaambia jamani, waambie wenye nyumba hizi watoe nini? Vyombo. Tukaanza kutoa vyombo, kutoa vyombo, tukajua kutoa vyombo, kutoa vyombo. Ni kama hivi mnavyotuona tumekusanyika vyombo mbalimbali, utakachokipata ndo hicho hicho. Hatujaiona wengine toka kuzaliwa. Ndio maana nikawa nakora ndugu zangu wengine wakaa ng'ambo ile, sijajua wanaendeleaje. Na sisi ng'ambo wa huku tumebaki huku upande wa huku. Tunashukuru vyombo vya habari kwa kuja kututembelea.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.